Viewers, we are sorry for the interruption. I am talking about dominion. We say the key meaning of the word dominions, number one, authority to rule, the power or right to govern people, land, or a kingdom. Number two, ownership and control, having responsibility to care for and manage something wisely, not merely to exploit it. So when God gave man dominion, what he meant is the ownership and control, having responsibility to care and manage something wisely, not merely to exploit it. Number three, control or master. You have the power to master. Hallelujah. To master also is the ability to exercise control over a situation, one's actions, emotions, or circumstances. Hallelujah. I love the word ability to exercise control. Saa zingine unafanya mazoezi ya kuona kama una huo uwezo ama mamlaka ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kucontrol inamaanisha unatawala na unaongoza na unapanga mambo iende vile unataka. You want things to go the way you want because you have the ultimate control and master or master the situation. Circumstances, emotions, actions, you can master and control them because you have the power or dominion. Number four, sovereignty. Sovereignty is supreme power or independent authority over a territory or dominion. Now, I will mostly focus on the powers of the territorial domain or place. Praise be the name of the Lord. Supreme power or independent authority over a territory. As we are living on this earth, we have different territorial places. For example, we call our city of Mombasa a city. If Mombasa is a city, that means there must be power or authority that govern this city. And you come to live in the city. You find there is authority that deny you some access of doing things. I will go slowly today because it is very important for you to understand this. Unaingia katika mji, kuna sheria ya mji. For example, we had a meeting last, I think, 2 weeks ago or 3 weeks ago. We have a governor of, I think, because in Coast region we have 5 counties. We have Tana River, we have Kwale, we have Mombasa, Taita Taveta, and what other county in Coast region? County ingine ya pwani ni gani? Nimetaja Taita Taveta, nimetaja Kwale, nimetaja Mombasa, nimetaja Kilifi na gani ingine? Kuna moja imebaki. Kule kunatoka hawa ndugu zetu wanaitwaje? Ukipita Malindi unaenda wapi? Huko kwingine, hiyo kaunti ya huko inaitwaje? Hawa magavana tulikuwa na mkutano na wao. Tulikuwa na gavana wetu wa Mombasa, Kulikuwa na magavana hawa wengine. Now, when we were discussing things, there are people who are called refugees. Refugees are all over these 5 counties. But you find that there are laws of a certain town which are not applicable in another town. For example, refugees in Mombasa, they have been given a right to work, to do business, to do everything like any other Kenyan. But they are not citizens. They are foreigners. But they can do business. They can get license from the county government. But when we go to another counties, there is no such laws. And people were surprised to hear that refugees in that city, they don't have right to own a license to do business. Even the governor told them, why are you not giving them this right? They said, we are going now to work on it. Praise be the name of the Lord. It is an example I am giving you to understand. There are things here in Mombasa City you can do as a citizen. But when you go to Nairobi County, the law of Nairobi County will not allow you to do the same thing. There are things you can do in Nairobi City. When you come to Mombasa, maybe the law of Mombasa County will not allow you. Every city has its own rules and laws and procedures, a manner of doing things. So when we are talking about dominion, I am in key meaning of dominion number 4, supreme power or independent authority. Each city among the 47 counties or cities of Kenya, each county has supreme power or independent authority to make laws. There are laws that govern the whole country of Kenya. And in each city, there are also laws. Now you are in Mombasa. You came from Machakos. You came from Nairobi. You came from Kisumu. You came and stay in Mombasa. And you find that there are laws and rules that govern that particular places. Number 5, sphere of influence. Sphere of influence. It is an area realm or has authority or influence. Let me give you more example for you to understand this. You are here in Mombasa County. The life of Mombasa County is quite differently from the life of Kilifi City, especially in an area called Mtwapa. When you mention Mtwapa, something comes into your mind. Hallelujah. The moment you mention Mtwapa, what is coming into your mind? The spirit of prostitution. And when you mention Mombasa, there are also places, if you mention, there are things that comes into your mind also. If you mention Mombasa, especially Bamburi Mutambo. When you mention Bamburi Mutambo, what is coming into your mind? The same spirit of Mtwapa is now in Mombasa, Bamburi Mutambo. But Bamburi Mutambo compared to Mtwapa, there are some difference. Hallelujah. Hallelujah. If you are in Mombasa City, you mention an area like Kisauni. When you mention Kisauni, what is coming into your mind? Spirit of violence, theft, criminals and gangs. When you mention Kisauni, those are areas. There's an influence in an area that influence people to a such characters. Now, I was trying to interpret the meaning of the word generally, dominion.
Because we have seen it in the book of Genesis chapter 1, verse 26, 27 and 28. In verse 26, the Bible says, God gave them dominion. And I have also explained the meaning of the word dominion according to the English language. Let me repeat again once more so that you can understand as I will be proceeding. Authority, ruling, sovereignty, the right to govern or exercise control. Let me focus on number 4, the right to govern and exercise control. Wakati Mungu alikupatia mamlaka hayo, alimaanisha ya kwamba una uwezo wa kutawala na kuongoza. Uwezo wa kutawala kitu. Anayetawaliwa hana uwezo wowote wa kumpinga anayemtawala, kwa sababu wakati unatawaliwa inamaanisha anayekutawala amekushinda na nguvu. Hallelujah. Now God gave man dominion over all creatures. Let me look the word dominion in the biblical context. Kwa mtazamo wa kibibilia, the word dominions. The Bible often uses dominion to describe the authority God gives humans under his ultimate authority. And that is why we read Genesis 1:26 to 28. Now, in the Bible context, number one, the word dominions is humanity was given dominion over the earth and its creatures, meaning people are to stewards and care for creation responsibly. Everything you see, you were created to steward them responsibly, all creations. I will preach later. I am trying to teach you something because I have to teach you this so that when I start preaching, you can understand it better. Hallelujah. In the Bible context, the word dominion is number one, humanity was given dominion over the earth and its creatures. Hii dunia unaona ulipewa uwezo juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ulipewa uwezo juu ya dunia hii unayoiona. Hii dunia unayoiona una uwezo juu yake, na viumbe vyote vinavyotawala dunia vipo chini ya mamlaka yako, vipo chini ya uwezo wako, vipo chini ya nguvu zile ambazo Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Ina maana wewe ni mchungaji wa viumbe vyote duniani. Kwa mfano mimi binafsi, I am afraid of snakes. Whenever I see snakes, whether it is dead, I don't care it is dead or it is alive, I am afraid of it. Nikiona tu mimi naogopanga, hata kama imekufa pale sitapita. And you remember one night we had an overnight prayers here, and snake entered in the service here in this church. I was kneeling down there at midnight around 2 a.m. A snake entered there and came because I was kneeling on top of my chair there. And a snake came and passed into my two legs like this. Snake passed into my legs. I was kneeling there. The snake passed and came here and entered here. I remember that night one of my daughters here was sitting beside me. Do you remember that night? Nilipokuwa nimepiga magoti ninaomba, sikuona nyoka na sikusikia. Usiku saa 8 hapa ndani. Mama, unakumbuka hiyo usiku? Na mimi sikuona nyoka.
Kumbe nyoka aliingia pale mlangoni, sijui alipitia wapi, akakuja. Watu waliomba, people were praying, and when they finished praying, they remained quiet waiting for the instructions. Unajua unapoongoza maombi kuna wale watu wakiomba, kuna mahali watu wanafikanga maombi ni kama imeisha, sio? Sasa wanasubiri anayeongoza awaambie tutafanya nini. Sasa watu waliomba wakamaliza, wakabaki wamenyamaza kanisa nzima. Wakati huo ndio nyoka alinifuata hapo. Sasa mimi bado nimepiga magoti, nimesafiri katika ulimwengu wa roho, ninaomba. Kumbe vile nimepiga magoti, nyoka anakuja kwa kichwa changu, anaingia hapa. Let me show you how it happened. Here, hapa hapa. My chair was like this. And I was kneeling down like this. Like this. Nilikuwa namna hii nikiomba. Nimefunga macho, nimelalia kiti, nimepea madhabahu mgongo nikiomba. Kumbe nyoka anakuja hapa, anaingia, anapita katikati ya miguu yangu, na uoga wote mimi nakuanga nao wa nyoka. Hapa ndani in this church. Now, my daughter, one of them who was sitting here, Mama nani? Mama Brian, hajakuja leo. Yeye alikuwa anaangalia vile nyoka ananikujia, ananipitia kwa miguu. Mama Brian ameketi hapa anaangalia. Hawezi piga kelele, hawezi ongea. Nyoka akanipita, akaona nyoka akinitoka kwa miguu yangu huku, akienda hapa kwa madhabahu. Akiangalia na macho, nyoka alikuja hapa, akalala kwa hii mbao hapa, akajinyosha kichwa kinaangalia huku, anaangalia amelala hapa. Hakuingia, akalala pale. Mi bado niko kwa magoti naomba na sisikii, na nyoka ndio huyo ndani ya kanisa tukiomba usiku hapa hapa ndani, here in this church. And the snake went there and paused at that place. When I finished praying, I stood up. Then she looked at me and said, "Pastor, snake." When I turned around, I saw snake there. You know, when you are in God's will, God does things in a way that you cannot understand. Listen to me carefully. When I was kneeling down praying, if she could scream, "Pastor, snake," the snake could bite me immediately. Because snake is very sensitive. It may see you, but it will not react. But the moment you make a movement, a move, like you want to attack it, immediately it bites you. So she kept quiet. It is God who made her to keep quiet. Because I am afraid of snake, that is my nature. Now snake is passing through my legs like this. It could not even coil my legs, but God said, "Don't touch my anointed one." Hallelujah. Do you remember that night? The snake went there. So when I stood up sawing the snake, I came here. Hey, snake. Then Pastor Mwangangi, they started attacking the snake. When they started attacking it, that is when now it entered to the wall here. And when it entered, we say we need paraffin. They brought paraffin. They poured paraffin there. So it tried to come out because of the smell of paraffin. They tried to beat it. It goes again inside. So it remains there. Then we put a lot of paraffin there. Haikutoka tena. Ilikufia huko ndani. And that is why we put sands and cement there. It was dead inside there. I am giving this testimony because I am talking about dominion and power, or power that God has given us. So God gave us authority over all living creatures, including snakes. Now, there is something that Satan is doing.
Lying to you. Let me continue first, then I will come back. Number two, in the biblical context, biblical dominion is delegated authority. It comes from God and is exercised according to his purpose. Listen to me. Dominion is delegated authority. It comes from God alone and is exercised according to his purpose. Because God gave man dominion, that means you cannot just use your power anyhow you wish or you want. If you are a child of God and you are born again, that means that dominion or power or authority, you have it now. Now, how will it work? Wakati unaitumia vibaya, hautaona hiyo mamlaka ndani yako. Until you use that authority according to God's purpose, then you will see that power in you working. Hallelujah. Number three, it involves, number one, service. So the dominion that God gave us, it involved, number one, service. Service to whom? Service to God. If you want the authority or dominion that God has given you, you have to use it into the service of God. If what you are doing glorifies God, you will see the power working over your life. Hallelujah. Number two, it involved responsibility. This also means you must be responsible, or you are responsible for everything that God has created. It also involves, number three, justice. You must work following justice, not do injustice, but justice. And number four, accountability, not oppression or abuse of power. You must be accountable to what God has put under your authority. If you are a child of God, the moment you sin, you lose this dominion or authority. This is what happened to Adam. When he sinned in the garden, he loses the dominion which God gave him. So when you receive Jesus, you get saved now. You restore this dominion, which is you must be accountable in everything that God gives you. You must be accountable for. If God gives you money, you must give an account to God on how you used the money. Remember, any money God gives you or any money enters into your hands, that means it is not yours and your family. It is for everybody in this world. The money is yours. You worked for it, but it is not yours alone. Praise be the name of the Lord. You are a steward of what God has given into your possession or in your responsibility. So you must be accountable. Look at this. God bless you with money. And you take the money, you sponsor evil people to destroy others' people's lives. You will be accountable for. You will not go and kill the person, but you pay the criminal to do evil things. With the money God has given you, you will give an account with the money God gives you. God bless you with money. Somebody is sleeping hungry. You cannot help the person because the money is yours. It is your salary. And the person dies with anger. You will give account. Because God, when He gives you something, He gives you because you are a steward. Accountability, not oppression or abuse of power. And number four, it also means protection.
The dominion God is giving us is giving us protection, to protect. Also be to cultivate, cultivation and development, and what has been entrusted to one's care. So when God gives us this dominion or authority, this is what God intends us. God intends us to do these three things. Characteristics or true of true dominions. Dominions as characters. I will give you few of them before I start preaching. Number one, responsibility rather than exploitation. When the Bible says man was given dominion, it also means man was given responsibility rather than exploitation. You are exploiting people in the name of, I am a servant of God, I have been given authority, I have been given power. You start exploiting people of God. No. One of the characteristics of the true dominion is responsibility rather than exploitation. Number two, characteristics of true dominion number two is leadership with wisdom and integrity. Leadership with wisdom and integrity. So when God said, I give you dominion, it means he gives you leadership and wisdom and integrity. You must lead with wisdom. I saw somebody correcting a man of God. He is a man of God, but he was correcting a man of God on social media. If he is a man of God and you see another man of God going astray, what will you do? You will go to the man of God if truly God has given you a message for that man of God. Listen to me carefully, people of God. I am not that, the word I want to use, against, but I don't accept or believe in servants of God who says, the Lord has given me a prophecy concerning the president of Kenya. No. Yes, God gives you a message concerning the president of Kenya. If truly God gave you message for president of Kenya, go to State House. That's where he lives. And if God has sent you to him, God will give you favor. When you reach at the entrance of the State House, you just simply say, I have come to see the president. I am servant of God, so and so. God has sent me. I have a message for the president. They will give you access or entrance to go and meet the president without any complications. As you know, it is not easy to enter into the State House, isn't it? Sio rahisi kwenda. Lakini Mungu akikupa ujumbe wa rais, utaenda State House na utaruhusiwa, utaingia na utamuona na utamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni nabii, Mungu amenituma nikuambie fanya hivi na hivi na hivi na hivi, ama usifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na ukimaliza unageuka unatoka. Hata kama bahasha ya brown ikikufuata unasema sikuja kwa sababu ya pesa, nilikuja kupeana ujumbe. That is a true man of God. But manabii wa leo, Mungu anampatia ujumbe, yanaenda social media. Bwana amesema rais wa Kenya ama rais hivi na hivi na hivi. Hawa wote ni shida ya tumbo inayowasumbua. Listen to me. When God spoke to Prophet Samuel, when God gave Samuel message for King Saul, Samuel went straight and met King Saul and told King Saul, this is what the Lord says. Simple. God will not give you my message for you to speak it on social media. No. Because on social media, I have enemies. I have people who doesn't love me. And when they hear that message, they will amplify it. And it can also burn the land. So a true prophet or a true man of God, when God sends him somewhere, he will go and God will give him access to meet The person in question. Leadership with wisdom and integrity. If today God gives me a message for a president, God will give me way to reach the president. It's either he sent me to the State House or he will provoke something where I will meet the president. But in private, I will deliver the message. But sometimes God might tell you to speak that message, but I don't believe that God will want you to speak something sensitive for the president on social media. So those people you are seeing on social media, hey, Bwana amesema, even what they are saying it comes to pass does not mean they are true servant of God. Many of them, they have a sickness of their womb. It is the womb they want to be filled with something from the president. Number 3, characteristics of true dominion. Self-control before controlling external circumstances. If God gives you dominion, you will have self-control. Like the example I have given you concerning false prophets who are claiming God has given them message for the country, for the president. There will be a self-control in them because that is true character of a dominion. To control external circumstances, you will have self-control. That is a number 3 characteristics of true dominion. Number 4, accountability to a higher authority. So, if God gives you authority or dominion, you will be ready to be counted for. If they ask you about something, you will answer. You will speak about it openly. You will not hide anything. Hallelujah. Hallelujah. I want to look at things that we saw in the English word, the meaning of dominion. There is something I told you about territorial powers. Point number 4, sovereignty, supreme power or independent authority over a territory domain. This is what is happening into your life. When Isaac gave the blessing to his son Jacob, even though Jacob stole it, but he was given a spiritual blessing, meaning favor, that wherever he will be, he will be favored. People will look at him with eyes of favor. People will do something good to him. But we come to see something happening after Jacob receiving the blessings from his father. He went to his uncle to marry the woman Jacob loved. The territorial power or authority blocked him. I want you now to see how these things are very serious. Sheria ya eneo hilo ilimzuia Yakobo kupata mke aliyempenda. Badala yake akapewa mke ambaye hakumpenda. Sababu ya sheria ya maeneo yale. We umefanya kazi, we umeng'ang'ana ukang'ang'ana kwa sababu ya kitu kipendacho, lakini sheria ya eneo lile inakuzuia wewe kukipokea. And this is what people are going through, what are called children of God. Because you don't know how to exercise your dominion and your powers. Jacob came there. Listen, verse chapter 29, verse 26. Genesis 29:26. But Laban only said, it is not the tradition here to To give a younger daughter in marriage before the older. Mark the word tradition. This is where now today we are going to learn about tradition. Look at this. What is tradition? The word traditions refers to a belief, what people believe in. And number two refers to a custom, a practice, or number four, a way of doing something. Unaenda mahali, kuna vile watu wa eneo lile wanazoea kufanya mambo yao. Kila wakitaka kufanya jambo wanafuataga taratibu fulani. Na wewe ni mgeni katika ile eneo, haujajua ni jinsi gani utafanikiwa katika hiyo eneo. You don't know about that. Tradition help connect people to their family. Help connect people to their culture. Help connect people to their religion. Help to connect people to their community. Definition of the word tradition means a long established custom or belief that is handed down over a time. Tradition means a long established custom or belief that is handed down over a time. A way of thinking or behaving that has been followed by people for many years. That is why if you come to Mombasa City, the way of life of Mombasa people are different from the way of life from the Nairobi people. Each city has a character, has a way of life, the way they take things, the way they do their things. There is a difference of how they do their things. Examples. It is a family tradition to have dinner together every Sunday. You join a family and you realize that every Sunday they will come. The children will come from everywhere they were to come and have dinner together. Hii ni sababu unapoenda kwenye familia zingine kuna katabia fulani utapata pale. We usipokuwa na akili mzuri utaingiliana na wao, hivyo ndio maisha yako yataharibika, hivyo ndio maisha yako yatakuwa. Number 2, kuna wale wana tabia ya kuwasha mshumaa wakati wa kitu fulani, ama unapeleka mtoto shule na unakuja kuona ya kwamba hiyo shule kuna katabia fulani wanafanyianga watoto. Hallelujah. The school has a tradition of celebrating academic excellence. Kuna kipindi wanasherekeaka pamoja. Kuna kipindi wanafanyanga. Kina sababu yake. Kuna walioweka hiyo sheria. Ilitokana na nini hili jambo? The origin of tradition. The word tradition comes from the Latin tradition meaning. Meaning, it is originally referred to passing something on, whether knowledge, belief, or customs. Ni kitu ambacho kinaendelezwa kizazi hadi kizazi. Tradition, you call it in Swahili mila, mila. Kuna mila zingine zinakuzuia wewe kujiendeleza kwa sababu ulipoingia katika ile mji ulipata wenyeji wana tabia fulani. Utafanyaje ndiposa uvunje hiyo mila na hiyo desturi? Tradition can preserve a group's history and identity. Mila inaweza kulinda tabia ya watu wa mji. Ndio napata mila inalinda tabia fulani ya watu. Number 2, strengthen family and community bond. Inashikanisha watu pamoja kwa miaka na miaka. Tabia hiyo haibadiliki, maana ni mila yao.
Nilisikia watu walisema kuna kabila fulani ya pwani ukiolewa na wao ni shida juu ya shida. Do you believe that? Unaamini hilo? Kabila fulani ukiolewa ama kuoa mtakuwa tu shida inafuatana. Nilisikia hiyo kabila walikuwa nasema inaitwa sijui Mriangulo, sijui ni nani. Ushasikia kabila inaitwa Mriangulo? Ni ukweli? Wanakaanga tu watu wa shida. Na kuna kabila ingine Kenya, nasikia watu wa hiyo kabila kazi yao ni ya mawatchman tu. Wao ki-watchman ndio wanapenda mambo ya security. Si mnaijua hiyo kabila? Ni kabila gani? Ati Waluhya. Wanapenda kazi ya security. Kuna kabila ingine ukienda kuoa ama kuolewa kwenu wanakuuliza una akili nzuri wewe? Unaenda kuoa huyu? Kama ulioa msichana wao wanafikiria tu atakunyang'anya pesa zote, atakuibia. Kuna kabila ingine wanajulikana wao ni watu wa fujo, lakini pia wanajulikana wamesoma sana. Si mnajua ni kabila gani? Okay, hizo ni maroho zimeunganishwa na hizo makabila. Mimi sikubaliani nazo kwa sababu ya wokovu. Lakini kuna mila, ukienda kwa Wajaluo wana mila yao, they have a tradition. When you go to the Kikuyu people, they have a tradition. When you go to the Giriama, they have a tradition. When you go to Kamba, they have a tradition. So I am talking about tradition under dominion. Because tradition, Laban, the uncle of Jacob, said, our tradition does not allow to give a younger before the elder in marriage. Mark important events. In Christianity views concerning tradition, number one, tradition, teachings of God's word, refers to teachings of God's word. So when you get saved, there must be a tradition of teaching God's word. It is our tradition to teach you the message, the word of God, as I am doing right now. And number two, practicing what the Bible says. If we read something in the Bible, then we do it as it is. We practice it. It is our tradition. You cannot call yourself a child of God and you are not doing what the word of God tells you to do. Number three, faith in God's word. To believe what the word of God says. It doesn't matter how it is, but you believe. Look at this. These young men were told, if you will not bow to this image, will be drawn into the lake of fire. And they say, whether our God saves us or not, but we shall not bow to your golden image. We are ready to die. Are you ready to die for God? That is our tradition. It doesn't matter God gives you what you want or you ask, or he does not give you what you prayed for. He remains my God. Hallelujah. It's my tradition that it does not matter if God will answer my prayer or not. That will not change my stand and my faith in Jesus. I was not saved in order for God to giving, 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 giving. I also have to believe in him. If he say wait, I wait. It doesn't matter how many years. Number four, way of doing things that have been handed down from the apostles and the early church through generations. That's what the Bible says. We are built under the foundations of the apostles and prophets. Hallelujah. Our faith in God is built under the foundations of the apostles and the prophets. Praise be the name of the Lord. Biblically, foundation. The Bible uses the word tradition in both positive and negative. Praise be to Jesus. You must understand this. But I want to stand there for You to understand something. Tradition is the passing down of the faith from one generation to the next. Now the problem is, who gave these orders? Or who gave these traditions? That people in this kingdom, they will be doing this and they will not be allowed to do that. This is what is blocking you from your breakthrough from the Lord. Hallelujah. Your breakthrough is being blocked by traditions. Jacob worked for 7 years, yet the day of being given a wife, the parent says, our tradition says. Mara nyingine katika maisha yako ni mila ndio zinakuzuia, mila za kwenu zinakuzuia. Kuna msichana wangu mmoja hapa, wakati kijana aliyetaka kumuoa akasema niko tayari kumuoa na mimi nampenda, lakini kijana, baba ya kijana akasema hawezi kwenda kwa kina msichana. Nikauliza kwa nini? Walikuwa washirika wangu hapa. Kijana amependa msichana. Baba, inatakikana familia ya kijana waende kwa kina msichana. Tulipokaa na kijana, kijana kaniambia, dadi, baba ataenda. Kwa nini? Kikwetu kama ndugu yangu mkubwa ajaoa, baba hawezi kwenda kurepresent mimi mdogo kwa familia, mimi nataka kuoa. That is Wajaluo. Nasema hivi, yani kijana baba yake amekataa kwenda kumtambulisha kwa familia ya msichana, na hawa watu wamependana, na niliwafahamu wakiwa wanaishi pamoja kama bibi na bwana, na sasa nikawashauri waweke mambo sawa, na kijana anasema niko tayari, lakini baba ya kijana akanipigia simu akasema, Pastor, ninaomba unisaidie, nenda kwa ile familia kwa niaba yangu. So what we are facing in our lives, mostly it's because of our tradition. Mila ya Wajaluo, baba hawezi peleka mahari ya kijana yake mdogo kama kijana yake mkubwa hajaoa. Sasa huyu ndugu yako mkubwa ni ulevi umemfunga, amefungwa na roho ya ulevi, amefungwa na roho ya starehe, afikirii kuoa, afikirii kujiendeleza. Tabia zake mbaya zinafunga wadogo wake. Kuna baadhi yenu mmefungwa kwa sababu ya waliowatangulia. Kuna wengine wanaamini kama mzaliwa wa kwanza hakufanikiwa, hata wadogo wake hawatafanikiwa. Leo nimekuja kukutangazia kwa jina la Yesu, hiyo sio neno la Bwana. Hata kama mkubwa yako hajaoa, hata kama mkubwa yako hajaolewa, ninasema we utaolewa, ninasema we utaoa. Hata kama mkubwa yako hakufanikiwa, ninasema we utafanikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati Mungu alikuwa na mimba ya Yakobo na Isaka, Isaka bibi yake alikuwa na mimba ya Yakobo na Esau. Maandiko yanasema Mungu akampenda Yakobo akamchukia Esau. Kumchukia Esau haina maana ya kwamba atateseka, ina maana ya kwamba Esau hakukuwa katika mpango wa Mungu, ni Yakobo ndio alikuwa katika mpango wa Mungu wa kutengeneza kizazi ambacho kitaitwa wana wa Israeli. Ninatangaza leo katika familia ya Yakobo, si watoto wote walikuwa na kibali, ni Yusufu peke yake ndio alikuwa na kibali. Kuna tabia mbaya ya watu inazuia wadogo wao. Ninakutangazia leo kwa jina la Yesu, Mungu amekupatia uwezo, amekupatia mamlaka, hata kwenye mji ambako kuna mamlaka ya kuzuia maendeleo yako, ninakutangazia kwa jina la Yesu, utapenya kwa hiyo mji, utapenya kwa hiyo mji, utatoboa kwa hiyo mji. Kama wenyeji hawafanikiwi, ninasema wewe utafanikiwa by fire by force, utafanikiwa, maana mamlaka uliopewa ni mamlaka ya juu ya kutawala miji, ya kutawala nchi, ya kutawala kila kitu. Maandiko yanasema Bwana.
Akamwambia Adamu, nimekupatia uwezo wa kutawala viumbe vyote, wa kutawala viumbe vyote. Wachawi wanatumia nyoka, wachawi wanatumia paka, wanatumia wanyama. Ninakutangazia leo, hawa wanyama hawana uwezo juu yako. Ninakutangazia leo, hawa wadudu hawana uwezo juu yako. Viumbe vyote viliumbwa na Bwana vikawekwa chini ya mamlaka yako. Piga kelele. Rakabayandorobosaka. Maandiko inasema nimekupatia uwezo na mamlaka ya kutawala vyote vilivyomo duniani, vilivyomo baharini, vilivyomo angani, vilivyomo nchi kavu, vilivyomo baharini. Wacha tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale viumbe vyote vilivyo baharini, vilivyo angani, vilivyo nchi kavu. Ninasema hiyo mila ya watu kama iko angani, ninasema leo ibomoke, ianguke chini. Ile inazuia uolewe popote walipoiweka, eti kwa sababu mkubwa yako hajaolewa wewe pia utaolewa. Ninasema kaolewe, ninasema kaolewe, ninasema kaolewe, ninasema kaoe, ninasema kaoe, ninasema kafanikiwe kwa jina la Yesu. Baba yako, mama yako kama kufanikiwa, we fanikiwa sasa kwa ajili ya Bwana, we fanikiwa sasa kwa ajili ya Bwana. Katika Listen to me carefully, my people. The Bible says in the biblical context, dominion, humanity was given dominion over the earth and its creatures, meaning people are to steward and care for creation. Ninasema mamlaka tuliyopewa sio ya kudhulumu watu. Kufanikiwa maishani kama hautadhulumu watu, ninasema ni haki yako, ninasema ni haki yako. Kuoa na kuolewa kama huna nia mbaya, hayo ni mapenzi ya Bwana. Hebu pokea yako leo, hebu pokea yako leo. Wale walisema kabila yenu mdogo hawezi olewa kabla mkubwa hajaolewa, leo nimekuamrisha kwa mamlaka niliyopewa nilipoumbwa, ya kwamba utaolewa, ya kwamba utaoa, ya kwamba utafanikiwa. Kama mkubwa yako hajaolewa, maana amefungwa na uchawi. Sasa ule uchawi unakuzuia wewe usiweze kuolewa sababu yeye hajaolewa. Ninasema ya kwamba maandiko yanasema tumepewa uwezo na mamlaka wa kutawala nyoka na nge, wa kutawala nyoka na nge. Hiyo mila yao walioianzisha leo inashika moto, leo inashika moto, leo inashika moto. Hiyo desturi yao walioianzisha ya kukutesa wewe leo inashika moto, leo inashika moto. Roho zao zote ya mila yao na desturi zao ya kwamba ukioa kwa hiyo kabila utakuwa masikini, ninakataa leo, ninakataa leo. Olewa na hiyo familia, oa na hiyo familia, kwa sababu mumependana na Bwana ndio anajua ubavu wako. Amekuletea Mriangulo, anakuletea Mjaluo, kijana mdogo, ndugu zake wakubwa hawajaoa. Ninasema we utaoa, ninasema utaolewa, ninasema huyo Mriangulo mtafanikiwa kwa jina la Yesu. Hiyo sio ya Mungu, hiyo ni mamlaka ambayo shetani amepeana kwenye maeneo na maeneo, kwenye vitongoji na miji. Ameweka sheria ya kwamba wasichana wa Mtwapa watakufia kwa umalaya, watakufia na ukimwi. Ninasema wewe, hata kama utaishi Mtwapa utafanikiwa, ukimwi haitakupata, hautakuwa malaya kwa jina la Yesu. Ninachoma hiyo roho. Anasema wasichana wa Bamburi Mtambo watakuwa malaya. Ninasema wewe utakomboa nyumba Bamburi Mtambo, na hiyo sheria ya umalaya ya Bamburi Mtambo haitakupata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea yako, pokea yako, utaolewa, utaoa, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Roho yote ya uchawi, ya uganga, ya majini, ya mizimu inachomeka, inachomeka. Hiyo moto, hiyo Moto, hiyo moto, hiyo moto, kila sheria ya mila na desturi ya wachawi na waganga, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Ninasema yale mamlaka walio nayo, yangu inatoka kwa Baba, yangu inatoka mbinguni. Mamlaka ya Mungu ina uwezo kuliko zote. Piga kelele. Rakapayanderebe. The Bible says, and God said, let make man in our own image, in our likeness. And God created them, male and female, and he gave them power, he gave them authority. Ninasema hiyo sheria ya mji hiyo ya kwamba vijana watakuwa wajambazi, watakata watu na mapanga, ninasema wakwako hawatakata watu na mapanga. Ninasema wakwako wataombea watu. Ninasema wakwako watasaidia watu, hawatakuwa waizi, hawatakuwa wakora. Ninatangaza moto popote watoto wako walipo. Ninasema moto, moto ya Roho Mtakatifu ichome hiyo sheria, sheria na mila na desturi. Ninasema hiyo miji watu walisema hawataendelea, we utaendelea, we utaendelea, we utaendelea, we utaendelea. Babu yako alisema mkikataa miungu yake hamutafanikiwa. Nyanya yako alisema mkikataa miungu yake hamutafanikiwa. Ninakutangazia hiyo miungu hautaifuata na utafanikiwa, utafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu utafanikiwa. Hiyo miungu yao haina uwezo, haina mamlaka. Tulipewa nguvu na mamlaka kwa ajili ya kutawala. Ninasema leo, anza kutawala, anza kutawala. Sema kwa sauti, sema mimi nitafanikiwa, watoto wangu watafanikiwa. Haijalishi itachukua miaka ngapi. I prophesy you will make it. Your children will make it. Your generations to come, they will make it. In the name of Jesus, they will make it. They will make it. Your business will make it. Your marriage will succeed. It will not be broken down by traditions. It will not be destroyed by the elders of the village. I command the power of Holy Ghost, go to your family, go to your home. Hey, take your children. Hey, take your children. Katika there is somebody, the Bible says his mother was a prostitute. Then when the child was born, it is said he was given the name of Jabez because he was born during of sorrow. Then the man stood and said, God, enlarge my territory, enlarge my territory. That territorial power, that territorial authority, I break it today. Ninaivunja leo kwa niaba yako katika jina la Yesu. Ninasema leo roho ya wachawi, roho ya waganga ianze kuchomeka na moto, ianze kuchomeka na moto. Kama kwenu muliwekewa roho ya magonjwa, magonjwa ya ukimwi, mama alikufa na ukimwi, baba alikufa na ukimwi, ndugu yangu alikufa na ukimwi, wewe hautakufa na ukimwi. You will not die by HIV. You will not die by cancer. You will not die by kidney failure. You will not die. You will live. You will live in the name of Jesus. You will live. Katika. Lift up your hand. Lift up your hand. Lift up your hand in the name of Jesus. Say after my word. Say today. Say louder. Say today. What killed my parents? What killed my father? What killed my mother? What killed my brother? What killed my sister? Will not come near me. Will not come near me. I was created. I was created in the image of God. God cannot be bewitched. Traditions of men has no power, has no power over my life, over my children.
Bringing them down. I will not be brought down in the name of Jesus. I was created in the image of God. Ay, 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 nataka mtu akasirike aanze kuomba. Sema hiyo mila ya kwetu ninatolewa leo kwa damu ya Yesu. Hiyo mila ya ukoo, hiyo mila ya mababu, hiyo mila ya wajomba ninatolewa leo kwa jina la Yesu. Ninatolewa leo kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba, omba. Sema mila ya kwetu nimekataa, nimekataa, nimekataa. Hiyo mila ya kabila yangu. Taja kabila yako kwa majina. You can mention the tribe of your family. Say, I am no longer under their tradition. I am in tradition of the Lord. I am in tradition of Jesus. I no longer belong to them in the mighty name of Jesus. I no longer belong to them. I belong to the tribe of Judah. I belong to the tribe of Judah. I belong to Jesus. My soul, my body, my heart belong to Jesus. Belong to Jesus. I destroy every power, every dominion of tradition over my life. I destroy every power, every power, every tradition of sorcerers. Catch fire, catch fire, catch fire in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hiyo mila ya kwetu inachomeka, inachomeka. Mila ya Kabinda, mila ya Wakikuyu, mila ya Wakamba, mila ya Wajaluo, mila ya Wagiriama, kabila 47 in the 47 tribes of Kenya. I am no longer belong to them. I don't belong to them. I belong to the tribe of Judah. In the name, in the name, in the name of Jesus. Piga kelele. Shika mwenzako mkono. Hold your hands of your neighbor. Hold your hands of your neighbor. Biblia inasema Labani akamwambia Yakobo, hapa kwetu hairuhusiwi, hatuwezi kupeana mdogo kabla ya mkubwa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ile mila ya kwenu inayokuzuia kupenya, sema ninapenya leo, sema ninapenya leo. Ambia ule umemshika mkono, sema mila ya kwenu. Ongea kwa sauti shetani asikie. Sema mila ya kwenu haitakuzuia tena kwa jina la Yesu, kwa sababu uliumbwa kwa mfano wa Baba, kwa mfano wa Mungu, ukapewa mamlaka iliyo juu ya mamlaka yote, ukapewa uwezo ulio juu ya uwezo wote. Kuanzia leo, toka kwenu, toka kwa jamii yako, toka kwa familia yako, nenda mahali Bwana anakupeleka katika jina la Yesu. Kuna wengine baraka zao hazitoki hapa Mombasa, zinatoka Nairobi. I command now, angel of the Lord, to carry you to Nairobi. Nataka nikupeleke kwenye maeneo ya baraka yako. Nataka nikupeleke kwenye maeneo ya muujiza wako. Maandiko yanasema baada ya Yakobo kupata mke wake, kuona mambo yamebadilika, aliondoka akaenda mahali ambapo Bwana alitaka. Ninasema anza kutoka, ninasema toka hiyo mila ya kwenu, toka. Eti kwetu lazima tufanye, lazima tufanye. Ninasema hiyo mila ya kwenu leo inateketea, leo inateketea, leo inateketea katika Yebosh. Inua mikono yako juu. Chochote ambacho kilisemekana kwenu, walisema hutafanikiwa, kwa sababu kikwenu mtu kama wewe hafai kufanikiwa. I told you here, my people, tradition is a way of doing things. Tradition is a way of doing some things. It is passed from one generation to the other.
I prophesy over your life. Your tradition which they are forcing to pass to you, it will not work in the name of Jesus. It will not work in the name of Jesus. Kama wanasema kwa hii mji wageni hawafanikiwi, ninasema utafanikiwa. Ninasema utafanikiwa. There is a say to enter in Mombasa. You can enter with joy, but you will come out with cry. I prophesy to you, you will enter in Mombasa with joy, and you will come out with joy in the name of Jesus. Because our forefathers in the Lord, they prepared this land. Our forefather in the Lord, our Bishop Dr. Lai, our father Dr. Maisha, they came before us in this town and they prepared the ground for us. If today we are worshiping the Lord, it is because they came before us. Our God sent them before us, and today we are enjoying the fruit of our labor in the Lord. I prophesy to you, if they broke down those evil altars, I broke yours too in the name of Jesus. Listen to me. Sheria ya mji wa Mombasa iliyowekwa na watu wa imani nyingine ya kwamba hii mji ni ya dini fulani. Ninasema Ukristo sio dini, Ukristo ni familia. Walisema we kama si wa hiyo imani hautaona kitu. Ninasema utaona kitu kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema tumejengwa katika misingi ya manabii na mitume. Baba zetu wa imani, Bishop Lai, Bishop Maisha na wengine, walipokuja Mombasa, injili haikukuwa ina nguvu, lakini baba zetu wa imani walisimama katika mji huu, wakavunja madhabahu, wakabomoa uchawi. Sisi ni kizazi chao, sisi ni ukoo wa Simba wa Yuda. Tradition wanaamrisha kizazi hata kizazi. Ninasema kwako haitafanya kazi. Yale majini inasumbuaka watu Mombasa, kwako haitakusumbua tena, maana baba zetu walimwamini Yesu aliyewaumba kwa mfano wao. Na pia sisi tumekuja leo tunasema roho za wachawi ya mji wa pwani ziko chini ya nyayo zetu, ziko chini ya miguu yetu. Tutafanikiwa katika mji huo. Kama walifanikiwa baba zetu wa imani, na sisi pia tutafanikiwa kwa jina la Yesu. Hatutoki Mombasa mpaka tumchukue Recho. Hatutoki Mombasa mpaka tumchukue Recho. Tulipojaribu akasema Recho hawezi kwenda, Raheli ndio anapeanwa. Sikutumikia Raheli miaka yote, nilitumikia Recho miaka yote. Ninasema nitapambana tena. Wakati walibadilishia Yakobo wakampatia mzaliwa wa kwanza, na yeye alitumika miaka 7 kwa ajili ya mzaliwa wa pili. Na maandiko inasema Yakobo aliambia mjomba, mimi nataka kumuoa Recho. Akamwambia basi hivyo mahari yako ni miaka 7. Sijui umekaa miaka ngapi Mombasa. Ninasema lazima kiumane, lazima kieleweke, hautarudi mikono mitupu, lazima kieleweke. Badala ya Recho wakakupatia Raheli. Ninasema hatukumkujia Raheli Mombasa, tulimkujia Recho Mombasa. Katika jina la Yesu, pokea Recho leo, pokea Recho leo, pokea Recho leo, pokea Recho leo. Haijalishi ni miaka ingine 7, nitatumika tena kwa ajili ya Recho. Kuna watu wameteseka, ulidhani umemaliza, ukaona bado inaanza upya. Kama ni ndoa inaanza upya, sema mna shida, nitaendelea, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje. Ile sheria waliweka, ile mila waliweka, leo inabomolewa, leo inabomolewa. Holy Ghost, Holy Ghost, kwa madhabahu ya Kiislamu, Holy Ghost, madhabahu ya dini, Holy Ghost, madhabahu ya wachawi, Holy Ghost, roho yote ya ushirikina,
Achilia moto, achilia moto kwenye hiyo madhabahu inayozuia watoto wako. Achilia moto kwenye hiyo madhabahu inayozuia biashara yako. Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Omba, omba, omba. Achilia moto. Roho ya magonjwa, unajua hiyo magonjwa wameachilia kwako ili kuregeshe nyuma. Ninasema utarudi nyuma. Endelea. Ninasema utarudi nyuma katika jina la Yesu. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Choma hiyo roho, roho za magonjwa, roho za majini, roho za uchawi, roho za mairizi, roho za ramli. Pasua hiyo ramli mahali wanakuangalia na hiyo ramli yao. Achilia moto, achilia moto, achilia moto kwenye hiyo ramli. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Hiyo ramli yao, hiyo ramli yao, anza kuchoma, anza kuchoma, anza kuchoma mahali walisema hautaendelea. Hiyo moto, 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 hiyo moto, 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 hiyo moto, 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 kwa tumbo yako, kwa watoto wako, kwa jamii yako, hiyo ramli yao inapasuka, inapasuka, hiyo ramli inapasuka, inapasuka katika. Piga kelele kwa Bwana.
Viewers, you are watching us all over the world. I am coming to you in the name of Jesus. You have worked so hard, but instead of you getting what you have worked for, they are giving you something different from what you have worked for. You did not work for rain, you worked for Rachel. Today I prophesy into your life. Take your Rachel now in the name of Jesus. Take your Rachel now in the name of Jesus. All those territorial powers, the power of your tradition from where you come from, from today, it will not block you. It will not block you in the name of Jesus. Receive new anointing in the name of Jesus. Receive new anointing in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. Whether in your family people are dying by accident, whether in your family people are dying by bad sicknesses and diseases, I prophesy to you, you will not die with those sicknesses. You will not die with those diseases. Kidney failure is not your portion. High blood pressure is not your portion. HIV AIDS is not your portion. Any sicknesses and diseases is not your portion. You were created in the image of God, and God gave you dominion to rule. Now start ruling in the name of Jesus. Start ruling in the name of Jesus. If you are not born again and you are watching me right now, can you repeat this prayer after me so that you can inherit the kingdom of God? Repeat this after me. Say, Lord Jesus, I am not born again. I heard your word and I believe in your word. Lord Jesus, remove my name in the book of death. Write my name in the book of life. I believe in my heart, so I confess by my mouth. I am born again. Satan, get out of my life. In Jesus' name, I am saved. Amen, amen, amen. Let me pray for you. Father, in the name of Jesus, I bless my son, my daughter. Wherever he is praying this prayer of salvation, I release healing in his life. I release breakthrough in his life. The traditions of men will no longer block your life in the name of Jesus. You were created in the image of God. And so I release the blessings of God upon your life. In the name of the Father and the Son, in Jesus' name, you are healed. Say amen. Viewers all over the world, wherever you are watching me, You should be a blessing to this ministry. You are watching Lubangi Ministries. You can send your offering through the numbers going down your screen. You can bless us. You can stand with this ministry so that we continue coming to you live every day, every time. We are happy that you have been with us since we started. May God bless you. Use those numbers. If you are in Kenya, please call us on those numbers if you have personal prayers, and we'll pray for you. If you are around in Mombasa City, please give us a visit and the Lord will bless you. We love you. Until next time, and God bless you. Shalom. Inueni mikono yenu juu katika jina la Yesu. Sema kwa kinywa chako, Bwana Yesu,